Ubavu wangu Mola alonijalia, twabibu wangu nikuonapo natulia, o dawa yangu kuwa nawe malikia ya walimwengu, kamwe sitoyasikia. Ahadi nishachukua kuwa nawe maishani, na kiapo nimetia kufa kwako mahabani, na nyuma sitorudia, na kupenda niamini, ndiwe wangu maridhia, uliyezama moyoni kwako taabani. Hoi taabani.
Karibuni pale, mkae pale. Wakae wapi? Karibuni mkae hapa mwanzo. Usijibane huko, njooni huku mami. Nafasi.
Wewe ti wewe, Bibi marhaba, mie mzima wa hali, kinachonitesa mahaba. Salamu lizotuma zilikufikia maybe, ama labda njiwa wangu kapotea mtaa wa saba.
Wereni za kuhenza we, hakianani za kuhenza we, mimi ni za kuhenza we, hakianani za kuhenza we, na kuhenza.
Naam. Salamu alaykum.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إنك أنت الوهاب. واعف عنا واعف لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
أنت مولانا فانصرنا على القوم الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
صلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
والحمد لله.
Karibuni tena.
Haya, asante.
Nafikiri kuna mmoja ambaye labda siku ile hakuweko ama upande wetu pia.
Naam,
Sasa ingekuwa vizuri pia tujuane tena.
introduction ya inshallah, inshallah. Haya, bismillah, wacha ianze kwangu. Kwa majina mimi naitwa Abdallah Hassan Mayani, bwana harusi mtarajiwa, mtoto wangu.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa majina naitwa Abdallah, bwana harusi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ni Ustadh Khalfan Umar, bwana harusi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Yani Salim, bwana harusi mtarajiwa, babake mdogo.
Wa alaikum salam. Naam, mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Israfil Abdul Mzee, bibi harusi ni binti yangu.
Mashaallah.
Nawakaribisha nyote.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi naitwa Mzee Mwinyi Ahmed, bibi harusi ni mtoto wangu.
Mashaallah. Allah barik.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Mwinyi Mzee.
Mashaallah.
Bibi harusi mtarajiwa ni dadangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah barik. Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Hamisi Yusuf Kalama na baba bwana harusi ni wangu rafiki wa rohoni sana.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mashaallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Mwinyi Baji, bibi harusi mtarajiwa, huyu ni mjomba wake.
Mashaallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Ibrahim Yusuf na bibi harusi ni dadangu.
Mashaallah, Allah barik. Vizuri. Bismillah.
Naam. Tunajuana vizuri.
Mashaallah.
Nafikiri miezi kadhaa ilipita tukiwa na kikao kama hiki hapa hapa, na twashukuru Allah alitujalia tukafaulu, na tukatoa ahadi tukasema kwamba ifikapo kwamba itakuwa tumejipanga mtakuja tena.
Kweli kabisa. Sadaka. Naam. Kweli.
Nashukuru mambo yenu tuliopokea kwa mikono miwili, na leo hii ndio mko hapa.
Alhamdulillah. Ndio.
Naam, nafasi ni yenu karibuni.
Haya, asante, asante.
Naam, nilikuwa nasema siku ile baada ya kuachana hapa tukafikiana kwamba baada ya muda ukiwa mko mshajipanga na nini mtakuja kama hivi.
Bismillah. Naam. Kweli tumekuja.
Ndio tuwakaribisha, najua mmekuja na mapya, tutasubiri hapa, lakini nafikiri siku ile kuna maandishi yalikuwa yapo sawa, na sote alikuwa tunajua tumekubaliana vipi,
Inshallah. Inshallah. Ni kweli. Kweli.
ama labda gusia gusia kwa kukumbushana tu,
Pia akili zipo.
akili zipo. Sawa, karibuni.
Alhamdulillah. Haya.
Iko kila kitu.
Kila kitu, lakini tutakumbuka.
Nakumbuka sasa wazee wangu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tulianza kilichoanzwa, unaona tulianza 30,000, na ilikuwa tumefikia 150,000, tukatoa 30, ndio hapo ambao tulikuwa tumefikia, na sisi tumejipiga piga ndugu zetu, leo tumewaletea kile ambacho tunacho, na pia kuwaomba radhi, tuwape siku pia angalau tupate mtu tuweze kukamilisha hili jambo la ndoa yetu inshallah.
Naam.
Kile ambacho tumebeba naomba pia mridhike nacho inshallah. Nielekea kwa banku wangu
Hamna shida.
hapa hapo hapo nilianza kwanza.
Pokea, pokea. Wewe kuchagua wewe, pokea bwana.
Kwanza nilielekea wapi siku ile?
Kabisa.
Hapa hapa
Hapo alafu sasa
Lakini nilizipokea kwa baba.
usikatae cheo.
Sasa kuna bibi amekupa 70.
Naona zarudi kwangu sasa.
Sawa.
Bado sijapiga hata. Sasa nakutafuta vizuri.
Umesema mbele ni vizuri. Au kuchukua kwa hivi mbele sasa wakati vizuri. Kule mbele ndio
70.
Naam. Nimeongezea hizo 70 na laki tatu inshallah tuweze kuwasukuma kile kilichobakia inshallah tutamaliza inshallah.
Baada ya harusi.
Ndio hivyo bwana Shafadhali. Baada ya harusi inshallah itakuwa imebakia ngapi? 50,000. Si ndio hivyo ustadhi? Maanake
Sasa harusi ifanyike, kilichobaki baadaye ndio kilete.
tutasaidia inshallah.
Hapo nataka tuongee manake.
Tujadiliane.
Hapa tujadiliane.
Tujadiliane. Sawa, bismillah.
Ile ya haraka ile.
Tumeomba.
Sawa? Endelea.
Sogeni karibu.
Haya.
Oh.
Hapa.
Sogeni kwa
Njoni kwa hapa.
sote pamoja. Nafasi kubwa.
Haya.
Nafasi ni kubwa. Sura zote zitakana zionekane.
Pate hizi.
Bismillah.
Naam, haya. Nafikiri mtatuona tumeenda chemba kidogo pale.
Inshallah.
Wala tena
Sasa.
sawa. Tuliongea pale mwanzo, nafikiri kile kikao cha nyuma tuliongea ile jambo la mahari. Mahari nafikiri tukafikiana hapa kwamba itakuwa ni dhahabu full set ambayo ni Malizwa ama bado?
Hayo cha kwanza chao kulingana na mazungumzo baina mwanangu, naona waliafikiana watayamaliza, yani wataanza wao kwa sababu lile jambo la mahari ni la bibi na bwana harusi. Si ndio hivyo Sheikh Abdalla?
Lakini kama kuna njia yoyote kwamba sasa kile kila mmoja ameshaleta kile au bado,
Cha kwanza
yaani kwa ufupi anaanza kinusu,
na ameanza nusu.
ameanza nusu, lakini bado hajakamilisha.
Kulikuwa na mkufu ya mamo
Hayo ameenda wakaenda wakaanza
Anasema ameanza.
ameanza mahari imeanza.
Sasa onyesha na
Ushaonekana tayari.
Inametameta, inameremeta.
Wameshuhudia.
Sawa.
Kwa hiyo Bambe wamesema, kasema hii ndio wameanza.
Ameanza.
Kuna vile
Alafu kuna hiyo wenyewe anasema
sasa wamesema kwanza wameanza na hii, alafu hivyo vingine ndio tabaki
ndio vifuate nyuma.
ndio mmeridhika na
Sawa sawa. Na kuna vitu katika ile fursa, nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo vimesalia, si ndio?
Ndio.
Na natumai kwamba kabla hiyo siku itakuwa vimekamilika polepole. Ili upande huu
Inshallah. Mzee hajasikia vizuri. Mzee hajasikia, hebu zungumza tena angalau ayasikie pia yeye.
nasema tumeona hii
Mkubwa wangu.
Naam,
ni pete, sawa, na vile ambavyo spika aliongelea kwamba itakuwa ni fursa wenyewe watakwenda nini kuonyeshana huko, na mkasema kwamba wameanza na kuanza kwenyewe ndio tukaona hii pete, lakini sinajua kuna vingine na vingine na vingine, yaani inshallah ifikapo ama kabla hiyo tarehe itakuwa kuna vile ambavyo vilikuwa vimebaki vitakuwa vishaongezeka mbali na hii pete.
tarehe ipi pengine
Hiyo harusi ambayo matangazo nini?
na ile kauli ambayo niloipata
Naam.
ambapo hichi ndio imekwenda mbio kipatikane, pete ipatikane, alafu ishapatikana vile vitakavyobakia atakwenda taratibu taratibu, lakini si kwamba vyote vitapatikana mahala kabla hiyo siku ya nini siku hapo. Tusije kusema maneno ambayo sio ya ukweli, ila ukweli ilikuwa baada ya kupatikana hivi, alafu tukaomba ruksa ishe ndoa, alafu vile vingine baadaye insha Allah kwa utaratibu, sio kwa jumla, kwa utaratibu, kwa vile hali ambayo itakuwa ni hali ambayo si nzuri, lakini vitapatikana vyote insha Allah, ni ahadi. Wajua Mwenyezi Mungu bila Mwenyezi Mungu hatuyaweza matatizo kama haya makubwa kabisa, makubwa ni lazima haya, lakini yataka utaratibu, na sisi kwa kulengamana na vile hali zilivyo, tukitoka katika hili taratibu hili, sijui hapo mbele kutakuwa na shughuli shughuli nyingi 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 nyingi. Sasa kuja kuketi tena penyewe yaweza kuchukua muda mrefu kabisa.
Sasa tuje hili la pili kuhusu hii kifunga mlango vitakataka nini, si leo mlilipa 70,000 na siku ile ilikuwa 30,000 laki na 50,000.
Naam.
Sawa, hili pia ingekuwa vizuri basi, tafadhali hili la pesa baki baki kidogo, lakini hili la mahari likamilike kwa bora zaidi. Sawa, lakini pia itakuwa vizuri zaidi Kama mtajipiga piga huku na huku, ikifika ile tarehe ambayo mwatupa nyinyi hapa leo, ziwe zote zimekamilika, hasa hasa hili la mahari,
Navyo ni sawa na tena linapendeza,
kwa sababu ikishakuwa ashafunga ndoa hapa, shaona, itakuwa si vizuri kuanza kufuatana fuatana na nini, shaona,
Hayo si kufuatana, ni ahadi. Ahadi ni ahadi.
ushaelewa?
Wale wenye kufuatana fuatana ni watu wasiojua, lakini hili ni jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukichukua ahadi, utachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunaojua, sio watu wote. Mahari ni lazima yalipo, hata ukafa ni lazima yalipo.
Lakini hatari kubwa kwa yule mwenye kujua ndio. Yule mwenye kujua ndio mwenye hatari.
Mwenye kujua.
Hata afadhali yule asiyejua.
Basi ndio nakubali hapo, nikuelezee utaingiaje kwenye ndoa ukachukua majukumu ambayo huyajui, na mtu pale umekubali, ndio nimekubali.
Tuelewane, lakini yule anayejua kuwa haya ni masuhulia tunayabeba mbele ya Mwenyezi Mungu.
Umekubali nini? Ahadi zote wazikubali.
Kuna kuja kusema sishaoa. Sisi tumeelewana.
Wasiojua.
Ziko hizo. Hizo zipo. Ya kuangalia ishaoa. Sasa angalia wanapeleka mbio la nini ishaoa nini?
Sio sisi.
Sasa
Wapo wengine na kauli hizo.
Wengine hawaelewi, ndio nakwambia
Tushaoa bana, ya nini tupeleke tena?
Sio chukua mke ile muhimu wetu ilikuwa ni
hawaelewi ndugu yangu.
Wewe kwa muhimu wako nini? Ushachukua mke, huko ndio utaona kama kero.
Wacha yeye, hata kwa sisi tunakuwa tunachukua majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, tutasema urongo. Tuseme urongo mbele ya Mwenyezi Mungu, sisi ndio tutaingia kwenye makosa ya madhambi ambayo dhulma tutakuwa tumfanya kwa mtoto wa kike, tukamfanyia dhulma, tumkuja wahadaa kwa dhulma, itakuwa kweli. Sisi pia tuna mapenzi wetu, tuna mapenzi, wajua watoto wetu hivi sasa lazima tuwajue majukumu yetu awe sawasawa, aende kwenye mziki sawasawa, na lazima kipatikane, lakini nguvu ndio ndugu zangu, nguvu ndio za tatizo. Kama nguvu zapatikana, nini tatizo hili lamalizika mara moja, hakuna tatizo. Na huko kama ninavyoelezea mbele, kuna majukumu mengi ambayo mazito ambayo yatukabili. Tukaona tulitekeleze hili kwanza, tukiliacha hili tutafika mbali. Siwadanganya, tutasema kweli mwezi wa Ramadhani na Shabani tutafika mbali, na huko mbele hatujui patapitiwa mambo kama haya na shughuli nyingi hapa na ghafla ghafla nyingi.
Yani tuogopa ile zwali.
Zuhali.
Sasa sisi tunaomba, tuwaomba
Naam.
hapa leo, si mnatoa hiyo tarehe, sawa? Watupa hiyo tarehe, sema mtatulia, sawa?
Sio mpaka tukubalike, mpaka tukubali, hatujakubalika.
Sasa tunaomba
Ngojeni kwanza, sikizeni kwanza, msije huko.
tunakwenda huko huko, alafu tulie. Tunaomba hichi ambacho kimebaki, sawa? Hiki ambacho kimebaki, hata kama hamtamaliza chote, shaona, lakini kibaki kiasi kidogo sana kabla ya ile tarehe ya harusi, siku mbili kabla ya harusi, tunawaomba.
Na sisi tuwaomba heri, tuwaambie ukweli, tuwaambie ukweli, hatukuchelewa sana ili tu, unajua kila ukichelewa unafikiria ustadhi nitaenda lini, naogopa wale kidogo iko ustadhi nitafika lini pale, lakini tukaona hiki hiki ambacho ni kidogo, wale ndugu zetu na binadamu kama sisi wamepitia haya haya tunayopitia sisi, tumepitia mengi. Sasa ndio maana nilipoleta kwanza, sikuleta kwa, nilipeleka kwa banko ili ajue ule uzito, kwa afikirie huko ya kwa wacha ameomba huyu iliyo nyepesi inshallah. Hatukatai, hatujakataa, twaomba
Waomba.
Sasa huko kuomba wewe ulikuwa unataka kusemaje?
kile ambacho kimebakia baada ya harusi tuweze na sisi tulipe pole pole ustadhi,
Kwa sababu ingekuwa hizi siku mbili za maana hizi siku mbili kabla ya harusi ingekuwa mpunguza japo lolote kama vile.
na nkaahidi nitakosa kutimiza.
Ndio hapo nikasema
Hata kama ngoja hapa simbakia 50. Patikana masaa 30 Ama 20 kabla ya harusi. Je, hapo mwasemaje?
Kidogo kidogo.
Sasa
Kwenu pia itakuwa ni afueni.
Itakuwa ni afueni.
mimi ni binadamu na wewe ni binadamu. Nikaja nikateteleka, tutaniona banko hapa kwenye harusi, yule ni mwongo yule banko wangu yule. Heri niseme ule ukweli wangu wa kuwa mankwe, heri baada ya harusi, manake na pirika pirika za haya maharusi mwanzo. Sasa kikabakia ama kisibakie, nitaonekana mbongo kwa mabankwe zangu, hata kukanyaga hapa sura yangu nitajificha ndugu yangu.
Sasa kwa saa hii mambo yameendelea
Naam. Na tena mazuri zaidi.
sio mtakapotoka hapa, si lazima mtakwenda kaa na bwana harusi mweleze kilichoendelea.
Lazima.
Na bwana harusi mtakapokaa naye mtamweleza wale wamesema kuwa bwana, je, kabla hizi siku mbili za harusi walikuwa wameomba hichi ilikuwa kimebakia kipunguzwe.
Sasa
Mumsikize, ngoja mumsikize naye atawaambia venye atawaambia, piga simu ama sivyo?
yeye ndiye ameanza kutoa kauli, babangu mdogo, kalie hali yangu ambayo naiona. Mwalimu wa madrasa, wewe mwenyewe wajua mwalimu wa madrasa wanafinywa.
Ndio hivyo.
Mwalimu wa madrasa anafinywa. Mshahara wake na skuli unaelewa wewe mwenyewe. Sasa mpaka tuangalie, usije tukazungumza urongo.
Baba semaje?
Hapo tarehe Nafikiri tushaikana sana na ombi lenu tumelikubali. Sema kama mtatupatia tarehe, sio?
Sasa tarehe tutaongea, tutaongea na banko inshallah, tutawajulisha inshallah. Maanake pia bwana harusi naye anasubiri kama ombi lake limekubalika. Sasa atarejesha simu yake kwa banko wake, kwa baba hapo, tuelekezane sasa tarehe itapangana nao inshallah.
Ndio unasema
Ndio nishapeana.
Aroma.
Ndio nimepeana.
Ndio hiyo ilikuwa shamaliza. Unajua kisha siku ndio kusema bwana.
Sitaki nimtie kitanzi sana.
Alafu chifu, kuna wageni nyumbani, mtambulisha pia tutajuana kwa sema jirani.
Naam. Nilikuwa nimemwambia
Tutazungumza pale kabla tuachane, lazima tuwajulishe.
tarehe sema baina yenu.
Tutawasiliana,
Kwa hiyo tarehe nyinyi mtawasiliana naye alafu ndio watuambie.
tutaifikisha kwa kila mmoja.
Kwa hiyo piga dua bali Imamu.
Nafikiri tumemaliza.
Harutajua dua shamaliza.
Naam.
Muda ushakwisha.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. اللهم ارزقنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. شكرا جزيلا.
Ama kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu mwenye swali labda? Kwa wameridhika wote. Mbona mpigi vile kama mbuzi, mbona mlii?
Kwa hiyo waingia na huko. Wapita hivyo walichukua vitu wakaenda zao.
Waingia huko wanawake tunataka nyinyi.
Wanaume Basi mwatufukuza, shawaeleza jamani.
Wanaume
Mwatufukuza sasa. Sasa
Si mtu kwa mume, mtu kwa mke. Beba la. Ah, huyu pia ni mtu wa kwa mume jamani. Pia ni mtu wa kwa.
Ah, twatoka
Ashika.
Haya. Kina mama, kazaneni, kazaneni, kazaneni.
Jamani, mbona mwataka bwaga? Shika mama vizuri.
Mtani mfupi.
Njoo kumwambia. Kwa kabisa. Ashachukua basi. Kila mtu sema tunapotea. Nitaka tumbili
Moja kwa moja mama.
Hapa karibuni. Ashapiga
Unajua
Nitakumaindi wewe mpaka wewe mwenyewe utafurahi.
Atwende. Karibisha nyote tuko pamoja sasa. Karibuni sana wageni wetu, karibuni sana. Jamani, vuteni miguu, vuteni miguu jamani, time mbaya hao waenda mbali.
Watatosha kweli hapo? Watatosha hapo. Badu hapa badu.
Madam njoo.
Ni harusi, si harusi. Haya.
Wageni ngoja mama.
Vuteni miguu, tunataka kuanza jamani. Vuteni, vuteni miguu jamani, tunataka kuanza. Hapa hapa mtoto. Aduche. Jamani, jamani, kama hakutoshei wengine itabidi wakae upande huu haraka haraka, wenzetu wenda mbali jamani, tunawahi muda, tunawahi muda. Na katikati mweke njia ya harusi mtarajiwa kupita, tafadhali. Katikati mweke njia ya harusi mtarajiwa kupita. Katikati mweke njia ya harusi mtarajiwa kupita jamani, hatutasema tena. Ashapita. Haya, nafikiri tuanze ama
MC, usitule mdundo kidogo. Naona kimya silent.
Sawa. Maombi kwanza. Kila twashukuru sana kwa nyinyi kuhudhuria hapa ili tufanikishe hii shughuli ya kukata keki na kuvisha pete harusi mtarajiwa. Vigelegele kina mama, kina mama hai, kina mama hai. Na kwa sasa tutaanza dua. Atakayetupa dua ni Kaduche. Mimi ndio mshereheshaji. Dua.
Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa du'ana ya rabbil alamin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
Watu wa Bwana mwatubwaga jamani, tuungane pamoja, tushakuwa kitu kimoja. Mwatuachia peke yetu jamani.
Ewe hakimu mtukufu, naomba
Ngoma na ichezwe, ngoma imelipiwa jamani.
Wenzako waolewa, wewe huolewi kwani? Leo la ila moja usemi na majirani, sema na ila ya pili ukiombwa mfanani, sema na ila ya tatu ila bwana kitandani, sema na ila ya nne wenzetu uchafunani, kanjenge kibanda wewe, kanjenge kibanda wenu wataniua. Kanjenge kibanda udugu wangu wewe, kanjenge kibanda shoga zako wataniua. Lilo lilo eh. Lo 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 lo.
Haya, kila mkicheza panueni njia ya bibi harusi. Endeleeni kucheza mkipanua njia ya bibi harusi.
Lakini wewe umezidi.
Njia ya bibi harusi tafadhali.
Ila mwenzetu umezidi.
DJ, punguza, punguza DJ.
Mashishi watu kukitoka Marekani, penzi sio kisinia, eti kwa hesabu eti eti kwa hesabu eti watu kukipakamia kama mapenzi macho yangu ukiyatazama
Twende dada, jimwague mwague, siku yako ino dada. Ngoma imelipwa kwa ajili yako.
Nina hadithi ya mapenzi, ngoja nikuhadisie.
Yeah.
Ndani yangu ya
Amependeza hajapendeza jamani? Watu wa mume mumependa hamukupenda?
Hata masaa sichoki kusema.
Akakae.
Nikazidi kumbe mapenzi ni kaya robo saa, robo saa, nusu saa, nusu saa, hata masaa
Jamani, wakati hauturuhusu hapa, tukiendelea twajitayarisha kwa bibi harusi kuvishwa nini? Kuvishwa pete. Anayevisha pete ajitayarishe, tunakwenda na muda. Jamani, vigelegele, harusi tumeweza, hatukuweza jamani? Kina mama mnayojitegemea, piga kelele. Wananaje, jimwagwe mwagwe dada. Mtoto na akili zake tatu huyu jamani. Usije mkamwangalia sana usiku mkaota jamani, eh. Tumenyamaza, vigelegele jamani. Hatuko vigelegele jamani, kina mama hai. Kina mama hai. Imeweza haikuweza? Asanteni. Amependeza hakupendeza? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nakubali, nakubali, mambo mato, mambo mato. Siondoke, twakata keki sasa. Kata keki sasa. Jamani, jamani, mambo mwayaona, iga ufe, iga ufe. Haya, sasa tunaenda na muda jamani, eh. Na sisi wazazi wenye watoto, Mungu atuwezeshe tuvishe pete ama tuvishwe. Kicheweka nyimbo ya pete, time mbaya. Alo. Ala. Watu wa Kisauni wategele, tusaidieni jamani. Haya.
Haya, keki na ikatwe. Kata keki. Haya, weka keki ulishe, weka keki ulishe. DJ zuia kidogo. DJ zuia kidogo. Saa hii ni wakati wakata keki, aeke keki, amlishe baby. Na madhumuni ya keki ni chakula chao cha kwanza. Wasafu. Na keki ikikatwa kuna maneno yake, lazima ukikata keki useme maneno ya kupendeza, usije ukasema maneno ya kuchafua roho, kesho watu wakala keki wasirudi. Lazima useme maneno ya kupendeza. Ukipeana keki uwe umependeza, una smile, ndio kesho watu warudi, watu wa kwa mume wako. Ndivyo ama sivyo? Tumeweza hatukuweza? Ah, mlishe keki, mlishe keki. Mlishe keki. Haya, mwabadilishana sasa, mbadilishane hata sioni. Vigelegele jamani, watu walishana keki kama kuko kafanani. Harusi tunayo hatunayo? Haya, kamlishe mama. Nani kama mama? Baba kakulea. Haya.
Kwa hisani zenu, kwa hisani zenu, ngojeni kidogo tuseme na nyinyi maneno mawili matatu. Shangazi, spika ni yako.
Tunasema asante kwa ujio wenu, tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi watu wa Kisauni, wa bwana harusi, tunashukuru. Maana ya keki kutuletea ni kupendana, kushikana. Keki yatengezwa na vitu vingi, sio eh? Hiyo sukari, unga, mayai, chokoleti, maziwa. Unga, mayai, chokoleti, maziwa ikichanganywa pamoja yafanya nini? Keki. Na keki maana yake nini? Upendo. Kwa hivyo tuzidi kupendana na tuzidi kuombeana.
DJ keki kidogo.
Mkirudi majumbani kwenu inshallah, safari njema, tuonane tena kwa furaha. Karibuni.
Na mimi MC nasema mwende salama, tupendane kwa ajili ya Allah. Kelele za watu wa Kitoni twazitaka. Kitoni oye! Amina ameweza hakuweza? Chama kimevishwa pete, kimetoka wapi?
Manya na rero nindavimanya kala unanidanganya inobulu kumbe siku zizi kugulana walinyama harambole mbulimana naona wanidanganya hata ni fenda lakini rero nindavimanya. Mbole bewa baba mbola kuno mbola mbola kuno weuze mbola konze mbola mbola bewa baba mbola kuno mbola mbola kuno weuze